Kwa hii leo tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Msimbazi Bondeni jijini Dar es Salaam imesema kumekuwepo na wimbi la vijana wanaoshiriki vitendo vya wizi, uporaji na ubakaji, huku wananchi wa eneo hilo wakishindwa kuonyesha ushirikiano katika suala la ulinzi shirikishi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Anthony Joseph ameambia Kurasa kwamba licha ya elimu wanayojitahidi kuitoa kwa wananchi juu ya ulinzi shirikishi kwenye suala la ulinzi huo, lakini baadhi yao wamekuwa hawaonyeshi ushirikiano katika suala hilo.
Maanake bila ulinzi kwenye mtaa hakuna shughuli yoyote ya maendeleo inaweza kufanyika. Tumekuwa tukiunda vikundi mbalimbali vya ulinzi shirikishi kwenye mtaa, lakini changamoto inapokuja ya kudai hela ili kuvisaidia vikundi vile, basi wananchi wanakuwa wagumu kutoa ushirikiano. Wito wangu ni waombe, tunavyounda vile vikundi ni vikundi vyao na vinalinda amani ya mtaa wetu, watusaidie kutupa ushirikiano katika ile michango ambayo tunakubaliana katika mikutano halali ya mtaa, ili vile vikundi viweze kuwa hai na mtaa uweze kuimarika katika masuala ya ulinzi na usalama. Tutaweza kupunguza masuala ya uhalifu kwa kushirikiana pamoja.
Kusema kweli, kwa sasa hivi uelewa wa wananchi ni mkubwa sana, na mimi siwezi kusema wazito katika uchangiaji, isipokuwa kuna tatizo moja, labda mtu akijitolea kuchangia au kwa fedha au kwa kujitoa mwenyewe kwenda kulinda usiku na akaainisha maeneo yale ambayo wezi au wenye shughuli haramu wapo, akapeleka kwenye vyombo vinavyohusika, na hapa vyombo vinavyohusika kwetu ni polisi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kesho ni siku ya mtoto wa kike kimataifa, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 22 ya watoto wa kike hususan wanaoishi vijijini hawajapata mafunzo ya afya ya uzazi salama, hali inayochangia wengi wao kushindwa kuendelea na masomo kutokana na kupata mimba zisizotarajiwa pamoja na mimba za utotoni. Mwakilishi kutoka wizara katika serikali ya Uingereza inayojishughulisha na maendeleo ya kimataifa Tanzania HDIF Bi Gertrude Mapunda amesema kuwa idadi ni ndogo ya watoto wa kike vijijini wanaoweza kuendelea na elimu ya sekondari, kwani wengi wao wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kingono na baadhi ya watu ndani ya jamii.
Kwanza, watoto wengi wa kike wanachelewa kuanza shule kwa sababu ya mazingira waliopo, lakini pia wanaanza shule lakini hawamalizi, na wachache sana wanaenda sekondari kwa sababu ya mazingira waliopo na mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kule kuhakikisha kwamba wakati tunasaidia wote watoto wa kike na wa kiume kupata elimu, tunatoa lakini msisitizo zaidi kwa watoto wa kike. Na kwa kupitia HDIF tunaangalia bunifu ambazo zinaweza zikarahisisha upatikanaji wa elimu au afya kwa watoto wa kike zaidi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam umelazimika kuweka ulinzi wa askari kutoka Suma JKT katika fukwe za bahari kwenye eneo hilo kufuatia idadi kubwa ya vijana wasio na ajira na vibaka kutumia fukwe hiyo kama eneo la kujificha. Akiongea na Kurasa leo, mkuu wa usalama wa soko la samaki la Feri Sergeant Sajigwa Mwakioma amesema askari hao watasaidia kudhibiti vitendo viovu vinavyofanywa na vijana katika fukwe hiyo, ambapo wengine wamekuwa wakitumia eneo hilo kuvutia bangi na kujisaidia hovyo, jambo ambalo ni hatari kiafya.
Ndugu mtangazaji, kwa kifupi kuna mabadiliko ambayo tumeyafanya katika soko letu la samaki Feri katika masuala ya ulinzi na usalama. Sasa kwenye mabadiliko haya nadhani yana changamoto zake kidogo, tofauti na watu walivyokuwa wamezoea zamani, wakati tuna soko linalindwa na ulinzi shirikishi na baadhi ya maafisa kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi changamoto nadhani ndio zimesababisha vitu vyote hivi, kwa sababu makosa yalikuwa mengi. Sasa tumejaribu kudhibiti makosa, ufanyabiashara holela sokoni, watu walikuwa wanachafua fukwe zetu kule, kwa wakikamatwa kule na kupewa adhabu za hapa na pale za kufanya usafi, naona imekuwa kero kwao. Hii ndio tatizo kubwa mkuu.
Kwa hiyo unawaambiaje wananchi sasa ambao wanakuja kwenye soko la Feri na wafanyabiashara katika eneo hili?
Okay, tutii sheria bila shuruti. Sheria za soko zipo. Kama unaambiwa usiendeshe pikipiki sokoni, usiendeshe. Usiendeshe basikeli sokoni, usiendeshe. Usitoe lugha chafu sokoni, usitoe. Ukitoa lugha chafu, sheria zitachukua mkondo wake, utakamatwa na kufikishwa mahakamani au kutozwa faini za papo kwa papo kwenye soko la shilingi 50,000.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikuna Materu. Endelea kuburudika na kuelimika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.